Bana, backstage ya Wasafi tumewasha tu pande za Temeke, Dar es Salaam. Baba Levo tayari ashashuka kwenye performance yake kubwa ya leo, lakini hayuko peke yake, yuko na msanii wake wa kike anafahamika kama Oti B Levo Ba.
Bana, mimi nina furaha sana kukutana tena na mic ya SamMisago. Ni moja kati ya mic ambazo zimenisaidia sana kukuza talanta yangu na kuendesha mziki wangu. So I'm happy na niko tayari kwa lolote ambalo limekuleta hapa Kiherehere, bwana Kiherehere.
Mguu vipi? Nimeona kama ulikuwa unachechemea alafu ukasema utachomwa hata sindano uweze kuperform tu siku ya leo.
Yes, ni kweli nilipata tatizo kwenye mguu na ilikuwa inanipelekea kama nishindwe kuperform kwenye show ya leo, lakini nashukuru nimejaribu kufuata matibabu, na pamoja na kwamba hata ukiangalia show ya leo sikuwa na vibe sana ya kuruka na niko sababu ya mguu, lakini nashukuru kwamba niko vizuri na nimefanya kitu kizuri, wote umeona. So tunashukuru Mungu kwa hilo.
Tuliambiwa Shusha itaperformiwa kwa mara ya kwanza baina yako na Diamond Platnumz, lakini hatujaiona hiyo mpaka sasa hizi.
Sinamsubiria Diamond hajafika ndugu yangu. Yeye ndo ataipia kwenye session yake na mimi nitaingia pale kwa ajili ya kusupport, kuhakikisha tunafanya kazi nzuri. Ni kutembelea mgongo wa Diamond kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hamna sehemu tukamwacha. Yeah.
Zungumza kuhusiana na muziki wa Oti kidogo kabla hujarudi kwenye maisha mengine ya Baba Levo. Tunamwona amerudi sasa hivi, alikuwa amefanyiwa operation. Muziki wake uko vipi? Tumezishikia collabo kibao kibao, mara Zuchu na nani. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na muziki wa Oti pia.
Oti sikupanda naye kwenye majukwaa mengi kwa sababu alikuwa anaumwa. Alifanyia operation na daktari alisema apumzike kwa ajili ya kuhakikisha nyuzi zinakaa sawa. Lakini this time yuko vizuri na ndio maana nimempandisha kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la kimataifa kuhakikisha anafanya show, watu wanaona uwezo wake alionao. Nashukuru amefanya vizuri, hajaniangusha. Hata kama kuna mapungufu ni madogo ambayo tutayafanyia kazi kwenye show zingine ambazo zinafuata. Na soon anaachia ngoma yake nyingine mpya na video mpya kuhakikisha tunaendana na upepo ambao tuko nao. Sababu upepo tulionao tukiuachia atapotea. Na ukimwangalia ni msichana mzuri, ana muonekano mzuri staging. Nilikuwa namwangalia anacheza vizuri, kiuno kipo, au sio bwana, ngongingo, mambo yapo, kaipsi. Kwa maisha ni mazuri kwa kweli, anajitahidi sana. So I'm happy for that. So na mimi nitahakikisha namshikilia mpaka anakuwa msanii mkubwa. Yeah.
Umeraise talanta tofauti tofauti Baba Levo. Tutegemee kuona ukiendelea ku raise talanta kama hizi. Tunaona madancers, una DJ wako Lisa na wasanii wengine.
Yeah. Ni kweli. Kwa sasa hivi nina wasanii wawili, ni mzigo mkubwa sana kupush wasanii wawili, lakini siwezi kuongeza kwa sababu msanii yoyote. Hawa nilionao mpaka nihakikishe wamesogea sehemu, wanaweza kwenda sehemu kufanya show zao wao wenyewe. And then baada ya hapo nitaongeza, nitapata support watu wengine.
Ni muda mrefu kidogo hatujamuona pia Big Snopa. Yuko wapi?
Kwa Kigoma alipata tatizo la mguu, yuko Kigoma. Kwa hiyo tuko na OT. Lakini pia Snopa nimetembea naye show nyingi, kwa hiyo ni zamu ya OT sasa na yeye kuweza kufanya.
Unampa changamoto gani OT kama msanii mpya ambaye anakuja kwenye game na tayari kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri? Tunamuona Zuchu kule, tunamuona dada yetu Lina, tunaona na wengine. Unampa changamoto gani kama msanii wa kike ambaye ni mpya kwenye game?
Ni kuhakikisha kila kitu anachokifanya anakifanya kama fainali, asifanye kwa kujaribu, ni kufanya kwa nguvu zake zote, kuimba kwa nguvu zake zote, kucheza kwa nguvu zake zote, kila kitu anachokifanya, kwa sababu hakuna nafasi nyingine ataipata tofauti na hii, sababu hii ndo nafasi kubwa kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili East Africa. Atataka saa perform kwenye nini kama jukwaa kubwa ndio hilo na usilitendee haki? So that's why namuamini mimi, naamini yuko vizuri na ataenda vizuri.
Baba Levo yuko sana YouTube sasa hivi, yeye anashusha kuangalia je, ametoka namba 1 on trending.
Yes, unajua nilishusha vigogo wote YouTube. Nikakaa mimi, nilikaa na Harmonize, nikamshusha AliKiba, nikakashusha Kazuchu, kalikuwa kako namba 1 na sukari zake. So nimekaa pale. So nimeshafikisha neno shusha limeshakamilika ile tafsiri yake, maana yake nimewashusha wote. So it's a time kama hata atakuja mtu mwingine akae pale, lakini mimi pia nimeshakaa namba 1 trend. Nimeona Zuchu Kiherehere kashaachia video ili aje anitoe pale. Acha tu atalitoa, lakini ni maajabu. Yani mtu tumesaidia, tuko kwa bosi mmoja. Unaenda kumshambulia Kiherehere, kwenda kumshambulia ndugu yako huyo huyo. Kiherehere cha kutoa video leo kesho ni cha nini? Usingemwacha mtu hata akae hata siku 4 5 Kiherehere. Ndio huyo Zuchu huyo.
Huyu ambaye umesema ungekuwa wewe ungemzalia sasa.
Ndio yeye. Diamond Platnumz.
Yaani ile kauli bwana inataka kwa mtandaoni.
Ni kweli.
Eti ni baba wa watoto kweli anaweza kuongea maneno kama haya?
Yeah, kwa sababu tafsiri ya kile nilichokiongea ni kwamba shukurani inayotakiwa kumpa Diamond haipo. Haipo, yani natakiwa kumshukuru kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ile kauli inamaanisha ni shukurani ambayo ni kubwa zaidi. Sasa amekutana tu na mimi mwenyewe ni kidume mwenzake, ni vita kubwa. Lakini kama ningekuwa ndo Zuchu, mambo yangekuwa ni mazuri kwa kweli. Watatu wangekuwa mimi wa kwangu. Yeah. Tuko na mamoja. Yes. Ndo, ni mfumo. All in all, for me I'm happy. Mimi nafurahia maisha yangu. Nafurahia kazi yangu inaenda vizuri. Nafurahia wasanii wangu wako vizuri, wako happy, familia yangu inakula, ina enjoy. Mimi nina furaha sana sasa hivi ya maisha yangu, kiusema ukweli. Yeah.
Naona yuna snap juu, watoto wanaenda shule, wanakuja kuchukuliwa na gari nini, maisha fulani hivi mazuri.
Yes, yeah, wanaishi watoto kwa kweli watoto wangu ni watoto wa kishua. Watoto wangu. Yeah, ni wa kishua. Ni watoto wa kishua. Yes, yeah. Yeah, ni vizuri. Hasa ina ubaya gani? Hasa ina ubaya gani watoto wangu? Mimi kama huku mitandaoni natukano Baba Levo ni chawa, ni mwehu na nini, lakini watoto wangu wanakula vizuri, wana enjoy, wanasoma shule kubwa, nalipa hela nyingi shule, nakaa nyumba nzuri, apartment kubwa, nina vitu vyangu vizuri, nina gari na nini, so I'm happy for that.
Wanaosema sio milioni 28 ile video, bado wanazidi ku
Hayupo huyo, atapigwa mawe na wananchi, kwa sababu watu wamepiga pause, wamehesabu kile nilichokisema ndicho kilichotokea. Na video yangu hakuna ishawahi kutokea video ya vile Tanzania. Ni nani ashaye kufanya? Farasi zaidi ya 10. Watu wanachukua farasi mmoja tu. Kila farasi mmoja pale 950,000 ujue. 950,000 kila farasi. So tumetoa hela nyingi sana tu. So I'm happy for that. Yeah, yes.
sawa. Ulituambia tutupigia hesabu moja baada ya nyingine. Mimi nitakutafuta kwa ajili ya time hiyo pia ya
Tuweke pause tuanze kupiga. Mimi niko tayari. Tuje nyumbani. Kwenye big screen pale tunaangalia, tunaweka pause, tunahesabu dancers wako wangapi, models sawa. Hamna shida, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Mimi naachia nyimbo yangu mpya next week. So bana, ambao nimepewa offer pia, angalia sasa bahati. Nimepewa offer na Fred Vunjabei, amesema yuko tayari kuigaramikia kwa video nyingine ya ajabu, lakini yeye anataka ifanyikie South Africa. South Africa, na atalipia kila kitu yeye mwenyewe. Yes. So umeona bahati nilonayo. So wewe ungekuwa wewe ungekataa? Ungekubali. Sasa ukikubali tu unaitwa chawa wa Fred Vunjabei. Sasa ukikataa kuitwa chawa utakosa mengi. Mimi ni chawa kiroboto, sio mbaya. Utaikosa kwa sababu ya uhanangwa wako. Ni hanangwa mazwazo akibiti kuishiwa uelewi ndugu yangu.
Ngoja nipige story na Oti bwana mbili tatu. Asante sana kwa time yako Baba Levo. Oti, mambo mami?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Baada ya kuumwa, niliona kimya kidogo kwenye muziki wako. Nataka kufahamu ulikuwa ukipitia kipindi gani kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unapitia matatizo hayo ya kuumwa na nini? Ulikuwa pia kupanda kwenye majukwaa ya Wasafi na vitu vingine.
Yani kiukweli nilipitia wakati mgumu sana sana sana, ambapo sikuamini kama nitapona, kwa sababu mimi nimeumwa ndani ya siku 2 na nimepata operation ndani ya siku 2. Imagine, nilikuwa tayari nishaandaa kila kitu kwa ajili ya kuanza tour na bosi wangu, lakini ikatokea tumbo limenishika usiku, nikazidiwa, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa appendix imepasuka tumboni. Na baadaye baada ya kupasuliwa nikaambiwa kwamba yani nilitegemea labda nitapata operation ndogo kidogo, kwa sababu wanasema appendix yes muda mfupi. Lakini kilichokuja kutokea, dokta alikuja kuniambia baadaye, kuambia ndo wazazi wangu kwamba nilikuwa na shida kubwa zaidi ya appendix, utumbo ulikuwa umejiviliga tumboni sana. Kwa hiyo ningekaa labda muda mchache ningeweza kupoteza maisha, lakini namshukuru Mungu, ingawa niliumwa kwa muda mfupi nikaenda hospitali hivyo, sasa hivi naendelea vizuri.
Kuna wasanii wengi wa kike ambao huenda wanaitamani nafasi yako, kuwa karibu na mtu kama Baba Levo, kuwa na ukaribu na Zuchu, kufanya pia collab naye. Na Baba Levo anachukua nafasi gani kwenye maisha ya Oti mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi anachukua maisha, yani tuseme ana nafasi kubwa, yes, ana asilimia kubwa kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi mziki nimeanza muda mrefu, nimehaso sana mikoani. Unajua wakati mwingine mziki uko hivi, unaweza ukakupa imani kwamba unatoka kesho. Umeona? Yaani unaweza ukafanya vitu afu ukaona kama unatoka kesho. Unakuja unazima mwaka mzima. Miaka miwili pap hamna lolote. Umeona? Kwa hiyo kiukweli Baba Levo anachukua nafasi kubwa. Mimi leo Ndo mara leo ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo angalia, ni kitu kikubwa sana sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anachukua nafasi kubwa kwenye maisha, kwenye mziki wangu kwa sasa hivi, umeona? Na imani kila mtu anatamani kuwa kwenye nafasi ambayo niko nayo. Yes, sio kubwa sana lakini nashukuru alhamdulillah. Mtu anajua Oti ni nani sasa hivi, umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru Baba Levo kwa support yake. Mungu azidi kumpa maisha marefu, tuweze kufika sehemu ambayo aweze kunifikisha sehemu ambayo natarajia kufika, na mimi nina imani hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Collab yetu na Zuchu inatoka lini?
Yeah?
Collab yetu na Zuchu inatoka lini?
Inshallah sio muda mrefu, Mungu akijalia. Yaani unajua kile kitu mimi na huwa namtanguliza Mungu sana. Mimi maisha yangu yote ni dini, wazazi wangu wote. Mamangu mimi ni mchungaji, mama mchungaji. So namtegemea Mungu. Mungu akiruhusu hata kesho naweza kukua. Yes. Hiyo.
Napata wasiwasi sana, alikuruhusu vipi wewe kuingia kwenye muziki kama ni mama mchungaji? Napata wasiwasi sana, alikuruhusu vipi kuingia kwenye muziki kama ni mama mchungaji?
Okay. Mama yangu ni mtu ambaye alianza, yeye mwenyewe alikuwa anafanya vitu vya dunia. Unaona, alikuwa anapenda mziki sana, alikuwa anaigiza sanaa hizi. Kwa hiyo amekuja kuokoka kwa muda mchache na amekuwa mtu wa dini haswa haswa. Umeona? Kwa hiyo hii haikumpelekea yeye mimi kunizuia au kuninani, ingawa yeye kikubwa zaidi alikuwa ananiambia tu kwamba mwanangu, fanya vitu vya dunia lakini uhakikishe kwamba unamkumbuka Mungu. Kila kitu kina lazima umuombe Mwenyezi Mungu. Hata wanaofanya mziki wa dunia wanamuomba Mungu. Umeona? Kwa hiyo kiukweli mamangu sio kikwazo, ananisupport sana sana 100%. Yes. Yes. Asante pia. Nashukuru. Thank you.